Oi. Nipatie huo mkoba.
Oa vipi bichi boy?
Nipatie huo mkoba huo.
Wewe nani kwanza? Mbona shughuli kazi za wanaume mwanetu? Oa wewe. Wewe nani kwanza bichi boy?
Usitaki kujua mimi nani.
Oa sikiliza kwamba kitu kimoja.
Nishakwambia nataka huo mkoba huo.
Oa wewe, sikiliza kwamba kitu kimoja. Riziki ya mtu ipo mkononi kwa mtu, ipo mkononi kwa mtu mwanangu. Afu angalia hizi kazi unajua. Kwanza mara mwisho kupiga mtungo lini mwanetu?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Mkoba. Sister, amka, chukua pochi lako ile hapa. Inuka basi. Kweli.
Nisaidie.
Umeumia? Basi inuka. Inuka basi. Jitahidi, jitahidi na jitahidi.
Wewe vipi mwanangu? Mimi nishakukataa. Mimi umeelewa?
Lakini wewe unashirikiana na wavuta bangi.
Mafuta bangi? Nini? Mimi nawe nishakukataa. Kama vipi jichenge?
Oa wewe vipi mwanetu mbona duchola? Eh? Oa wewe mwanetu unatujua si unamjua?
Ushakataliwa babu.
Kwa chola chola wewe.
Ushakataliwa, unapost nini babu?
Wewe jikatae babu, wewe vipi?
Hata kupost mizinga mingine ambayo haiwezi jikatae basi.
Sema wewe tutakupiga vijiwe mpaka ubongo utikisike, akili danki danki, umesikia wewe?
Ah. Emjiachie huko. Ah. Watu wengine wachawi kweli, uchawi ndio huu.
Fanya mara mwisho kuja na maskani.
Watu mambo meusi watu tushavurugwa na steam zetu hapa.
Sasa unamjua kwanza wewe?
Choko tu.
Watu tushapagawa babu, ujichenge huko.
Sasa
Ah. Ndio wenyewe wachawi.
wengine wanakuja maskani kuchola chola atatafuta lawama za bure. Sasa chelewa kumpiga mtu bisula koo zikaja kesi nyingine hapa. Hapa yenyewe na kesi kibao, tunajua nishakimbia lawama kibao, kibao sitaki kesi nitakuja kuua mimi.
Mtu aje
Mwenyewe na ghadhabu zangu kibao kichwani.
mchomeke mpira nyonye mavi waseme jamaa roho mbaya kweli. Da, watu wengine wana.
Pole. Umeumia sana kwani? Eh? Umeumia sehemu gani kwani? Si. Hebu nisikilize. Hivi naweza nikainuka nikakuchemshia maji ya moto kidogo hivi nikukandikane sehemu ambako umeumia?
Na saizi Barashidi.
Salama.
Breezy.
Eh.
Breezy habari.
Eh, naam. Sawa, kwema kwema.
Mbona kupigia simu simu yangu upokee?
Ah, kwanza nilikuwa mbali na simu ndugu yangu. Za siku hiyo.
Yaani nimekupigia simu hadi nikaamua bwana nitoke nifunge safari nikufuate wewe. Ehe, vipi mzigo wangu?
Kwanza mzee wangu mambo yalikuwa hayako vizuri kabisa, kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie ndugu yangu ni
Ah, sio nikusaidie, unajua kijana, unajua nyinyi ni wasumbufu. Kwenye mazingira yale ndio kama hivi tunasumbuana. Na mimi ndio nimefuata hela yangu. Naweza nikakuvumilia na mwisho wa picha ukanisumbua. Kwa sababu nakupigia hadi simu na maana ungepokea simu mimi nisingekuja huko.
Najua ni kweli.
Ah, kwa hiyo vipi sasa kuhusu mazingira yangu hayo? Na nimefunga safari nimetoka huko nimekufuata wewe.
Mzee wangu, nilikuwa nataka unipe japo chote siku mbili mzee wangu. Nipambane. Tuone kama Mwenyezi Mungu atatusaidia mambo yanaweza kukaa vizuri. Mambo yangeweza kukaa vizuri.
Tatizo unajua vijana, unajua nyinyi mnasumbua. Ningekupa siku mbili ni uhakika.
Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu yangu.
Ni uhakika.
Tuombe Mungu.
Sitaki tena nije tena uanze kunisumbua. Uhakika.
Tuombe Mungu.
Ah, sawa mimi natoka. Ila nikija tena sitaki usumbufu.
Haya ndugu yangu.
Breezy.
Eh?
Vipi kijana?
Safi ndugu yangu.
Ehe, nimekuja. Usiniambie hii, mimi nataka mzigo wangu niondoke.
Mzee, nini shida nikwambie nini ndugu yangu?
Sitaki chochote kwa sababu nilikwambia nikija ni uhakika na ukaniambia uhakika. Na nimekuja na maboda boda kwa nimekodi. Sijamlipa hela, nimetarajia hela kwako. Fanya mazingira niondoke.
Mzee, hivi huwezi kunivumilia tena hata siku mbili tatu mzee wangu? Yaani
Siwezi kukuvumilia kwa sababu wewe ni msumbufu.
sasa mzee, maana kujua kwenye mishemishe yangu mambo hayajaenda vizuri kabisa.
Sikia kwanza nikwambie, sitaki maneno mengi. Nakupa masaa 24, naondoka huko nikirudi sikukute.
Mzee, kweli mbona tunafikia mbali ndugu yangu?
Nakupa masaa 24 nakwambia nikirudi sikukute.
Nivumilie kidogo mzee wangu.
Na kama ukishindwa kuja kutoa vitu mwenyewe na kuja kuvitoa.
Ah, ndugu yangu tumefikia huko tena ndugu yangu.
Mimi naondoka.
Naomba nivumilie ndugu yangu.
Nimekwambia mimi naondoka, ushanielewa?
Kuwa na moyo wa kibinadamu kidogo, kuwa na moyo wa kibinadamu.
Ah, ushanielewa nimekwambia?
Baba, nimekuelewa lakini
Sawa, mimi naondoka ila nikirudi sikukute. Sawa, mimi natoka.
mzee.
Ila nikirudi sikukute. Wewe ni msumbufu.
Mzee, tumefikia huko ndugu yangu.